Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahida rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika an nakuna min ashabin nar. Amma ba'd, jana tulimalizia aya ya 93 Surata Yusuf, na kwa hakika tuliyaona mambo ya Allah na namna ambavyo huwapa subra waumini na wacha Mungu, wakiwemo mitume yake na Nabiiullah Yusuf akiwa mmoja wao. Nabiiullah Yusuf mwanzoni, baada ya kukutana na ndugu zake au kaka zake, yeye aliwafahamu, aliwajua mmoja mmoja, lakini wao hawakumjua hadi pale alipoletwa na ndugu yao Binyamin, akaona ipo haja ya yeye kujitambulisha kwamba yeye ndiye Yusuf, ndiye yule waliyemtia kisimani, ndiye huyu anayepiga goti mbele yake wakitaka awapimie chakula kutokana na hali zao ngumu walikotoka na ukame uliowapata huko walikotoka. Kwa hiyo tukaona katika aya za jana wakizungumza na Yusuf, naye Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam akawakumbusha kidogo, akawaambia, je, mnakumbuka, mnayajua yale ambayo mlimfanyia Yusuf na ndugu yake pale mlipokuwa wajinga na mkifanya mambo kwa utashi tu wa nafsi zenu, mnakumbuka? Pale ndipo akili zao zikarudi sawasawa, wakamtazama vizuri yule waliokuwa wakizungumza naye, wakamfananisha na akili ikarudi kwamba huyu bila shaka atakuwa ndiye yeye Yusuf. Wakamwambia, ndiye wewe Yusuf? Akawaambia, mimi ndiye Yusuf na huyu ndiye mdogo wangu Binyamin. Allah ni mkubwa na mtukufu na humpa fadhila zake amtakaye. Mola wangu mimi amenineemesha akanipa ihsani kubwa, ndio mnaniona hapa leo kwenye kiti, mimi ndiye nawagawia nyinyi chakula. Yule yule ambaye mlimtia kisimani ndiye ambaye yupo hapa, Allah amemfadhilisha. Wakasema kweli Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Na Nabiullah Yusuf akawaambia kwamba hakika yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu na akawa na subra katika maisha kwa anayoyapitia, basi Mwenyezi Mungu hautupi mbali ujira wa mwenye kufanya mema. Na wakawa sasa wanasikitika, Wanajilaumu kwamba tulifanya haya, tulifanya haya. Nabiullahi Yusuf kwa kuwa alikuwa mja mwema, hakutaka waendelee kusikitika wala hakutaka kuwatia adabu kwamba leo ngoja niwaoneshe kwamba mimi ndo yule. Hapana. Nabiullahi Yusuf kawaambia, msisikitike wala msijilaumu, nyinyi ni binadamu na binadamu wanaweza kukosea wakati wowote. Kilichobaki mimi nakuhakikishieni tu kwa Mwenyezi Mungu atakusameheni, na yeye ni mwenye huruma kuliko wote wenye huruma. Na Mwenyezi Mungu kweli huwa arhamur rahimin. Wewe mama katika nyumba, tunaona kwamba mapenzi ya mama kwa mtoto wake mchanga ni makubwa, eh? Anakuwa na huruma kiasi kikubwa sana, lakini kuna wakati akitafunwa, wakati anamnyonyesha mtoto, linaweza likamtoka kofi si saizi yake yule mtoto, pap! Halafu akalia mwenyewe yule mama, kafanya jambo anajuta, lakini wakati ule maumivu laweza likamtoka kofi na asifikirie kwamba huyu ni mtoto, lakini baadaye akasema du, ili kofi halikuwa kiasi chake, licha ya huruma zake kwa mtoto, lakini kuna wakati yanamzidi na zile huruma zinakaa pembeni. Mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamkosea mangapi sisi, lakini hashindwi wala hajizuii kuturuzuku sisi. Inawezekana umemkera Mwenyezi Mungu, kaingia mtu eneo akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akampa hadhi na nafasi na cheo asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akamwambia kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu na kuomba niko mbele yako, akasikitika. Au kaingia kanisani kakutana na mtu mwanadamu tu anajiita mtume, kapewa utume alafu anapiga goti, nisamehe dhambi zangu, anatubia, naye anamshika kichwa, anamwambia nimekusamehe dhambi zako zote. Sasa unajiuliza, huyu anayesamehe dhambi, yeye anasamehewa na nani akikosea? Lakini binadamu tu wa kawaida wanapeana vyeo hivyo, lakini huyu huyu anayepiga goti kwa kiumbe akamuomba haya asiyostahiki kuombwa, anaruzukiwa riziki zake, anavuta pumzi huyo Mungu wa kweli, anapata chakula, anamiliki hiki na kile. Na Mwenyezi Mungu hasemi kwamba huyu madamu hanitambui kwamba mimi ni Mungu, ngoja nimuoneshe, nimbinye pumzi zake asipate pumzi, hii damu yake ni ikaushe yote katika mwili isizunguke tena. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu huwa arhamur rahimin, ni mpole mno, mwenye huruma kuliko wenye huruma wote unaowajua duniani wana huruma. Kwa kuwa Allah ni mwenye sifa hizo, basi yeye ni arham. Hata yule mama kwa mtoto wake mchanga haingii, anashindwa. Mwenyezi Mungu yeye bado anaturuzuku. Tunafanya maasi makubwa, lakini Mwenyezi Mungu bado anatupa na anaturuzuku na anaturehemu na anatufadhili mambo kadha kadha wa kadha. Basi akawaambia Yusuf, msisikitike, msisikitike, mmekosea, msisikitike. Mwenyezi Mungu ni msamehevu, atawasamehe, naye ni mpole. Lakini kwa kuwa tulisema hapa na Qur'ani ndio inatuambia kwamba qad byaddat ainahu, yameshapiga weupe macho ya baba yake Yusuf, Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub macho yake yamepofua kwa kulia sana na huzuni za kupoteza watoto wake wawili, Yusuf kipenzi chake, lakini pia Binyamin huyu pia naye anampoteza kwa sababu ametakiwa aende Misri, naye akaona hapa watoto wangu pekee ya kuhifadhi na mlinzi ni Allah. Nabiullah Yusuf baada ya kujuana na ndugu zake akachukua kanzu yake akawakabidhi, akawaambia mnarudi nyumbani, lakini nataka muniletee familia yangu yote ije tuneemeke sote hapa. Mimi Allah kanifadhilisha mazingira haya na ukarimu wake huu, akanitukuza na kunipa heshima na cheo hiki. Sitaki nile peke yangu neema hizi, na baba yangu na mama yangu na pia familia yote, nendeni mkaichukue. Lakini kwa kuwa baba yangu amepofua, ichukueni kanzu hii, mkifika itupeni katika uso wake, basi macho yake yatarudi yakiwa yanaona. Fanyeni hivyo. Na tukasema huu ni katika muujiza ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Nabiullah Yusuf. Tunaendelea katika aya ya 94. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma fasalat al-'iru qala abuhum inni La ajidu riha Yusuf, inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Falamma an jaa albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala adkhulu Misra in sha'a Allahu aminin. Wa rafa'a abawayhi ala al-'arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'd wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Rabbi qad ataytani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatira as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah anatuambia baada ya yale mazungumzo yao yote, sasa ndugu zake Nabii Yusuf au kaka zake Nabii Yusuf wanataka kuondoka kurudi Misri, waende wakafanye walioambiwa. La kwanza, waitupe kanzu katika uso wa baba yao apate kuona, lakini la pili ni kuondoka na ukoo wote na familia yote waende nayo Misri kwa ndugu yao. Kwa hiyo Allah anatuambia katika 94 Surata Yusuf, walamma fasalatil ir, pindi ulipoondoka ule msafara. Msafara unaondoka wapi? Misri, kurudi kwa baba yao. Ulipoondoka kwa mbali masafa makubwa sana, qala abuhum, baba yao akasema, katika muujiza mwingine sasa huu wa Nabii Yaqub na mwanawe Yusuf, la ajidu riha Yusuf, nasikia harufu ya Yusuf. Kanzu tu hajafika kule, inasikika harufu, yeye anasikia harufu ya Yusuf alayhi salam. Mtoto aliyepotea miaka mingi anasema la ajidu riha Yusuf, Nasikia harufu ya Yusuf. Laula antufannidun, kama nyinyi hamtahisi, hamutanituhumu kwamba napotea au ni mgonjwa. Anawaambia wanawe, nasikia harufu ya Yusuf, kama hamutanituhumu ya kwamba mimi ni mgonjwa. Manake kwa namna walivyokuwa wanamchukulia baba yao, kumtajataja Yusuf alayhi salam kwao ilikuwa kama vile baba yao wanamhisi atagonjwa au atakufa kwa kumtaja na kumkumbuka Yusuf. Na tunakumbuka katika aya za nyuma kuna wakati walimwambia kwamba baba utagonjwa wewe, kumtaja Yusuf ambaye kapotea miaka mingi, kafa miaka mingi. Kwa hapa pia akawaambia ule msafara ulipoondoka, wengine wasema ulipofika ule msafara, akawaambia kabla hawajamwambia lolote, mimi nasikia harufu ya Yusuf, kama hamutaniita mgonjwa, kama hamtaniambia kwamba mimi akili zangu zinapotea sasa. Laula antufanniduna, kama hamtanituhumu kwamba mimi nagonjwa. Walimwambia nini? Qalu, wakasema tallahi, twaapa kwa Mwenyezi Mungu, innaka, hakika wewe baba, la fi dhalalil qadim, upo katika upotovu wa zamani, tangu zamani. Yani yale yale tulokuambia kipindi kile, bado wewe umepotea. Yusuf, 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 hata mtu ambaye kashatoweka wewe bado unamtaja taja Yusuf, Yusuf. Wewe baba vipi wewe? Kwa hiyo walikuwa wanamzungumza. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema yale maneno wakati ni pale wanaondoka kutoka Sham, kutoka Misri kwenda Sham. Baadaye baba yao akasema naisikia harufu ya Yusuf. Anasema liman hadhara min qurabatihi, sio kwamba washafika wale. Ibn Abbas anasema wale jamaa zake wa karibu, kabla hata wale hawajawasili pale, jamaa zake tu pale pale nyumbani waliomzunguka wale wale, aliwaambia kwamba nasikia harufu ya Yusuf. Laula antufanniduna, kama hamtaniona kwamba mimi sasa napoteza akili zangu au napata ugonjwa. Na kuna maneno anasema Ibn Abbas yameondoshwa hapa, kama vile haya yameondoshwa, Allah hakuyazungumza yote, lakini laula manake kuna maneno hapa yalikuwa kama kayasema huyu Yaqub, la akhbartukum annahu hayyun, nasikia harufu ya Yusuf, lakini huyu Yusuf mimi nitakuambieni huyu Yusuf bado yuko hai. Kuna maneno aliyazungumza Na Qur'ani haisemi kila kitu ili kuepusha kuwa msafu mkubwa sana. Kwa hiyo aliwaambia pale, mimi nakujulisheni habari, Yusuf yuko hai na hapa nilipo nasikia harufu yake, lakini kanzu haijafika bado. Kwa alikuwa anawaambia wale watu wa karibu, kwa kuwa tunaweza tukajiuliza maswali, sasa hawa ndo wameondoka huko hawajafika, alikuwa anamwambia nani kwamba nasikia harufu ya Yusuf? Kwa hiyo ilikuwa ni wale jamaa zake wa karibu kama tunavyoelezwa hapa. Qalu tallahi, wakasema tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Wale waliokuwa naye pale wakasema tunaapa, innaka la fi dhalalin qadim, hakika wewe Yaqub baba yetu, wewe mzee wetu bwana mtu mzima, lakini innaka la fi dhalalin qadim, bado upo katika upotovu ule ule wa kale, vile vile walivyokuwa kipindi kile kumtaja Yusuf, na mpaka leo bado hujaacha, muda ushapita. Wewe bwana huna bado hutaki kuamini anna Yusuf qad mata, hutaki kuchukulia kwamba Yusuf kashakufa, miaka yote hiyo atakuwa hai mtu huyo, kiumbe gani huyo? Wote wanamshadidia, yuko peke yake, kasimama peke yake na Allah. Na tuliona katika aya za jana kwamba hawakati tamaa nani? Wacha Mungu hawakati tamaa kwa rehema za nani? Za Allah, hawakati tamaa. Basi muda ukapita, Baada ya muda, falamma anjaa albashiru, pindi alipokuja yule aliyokuwa na habari njema, mwenye kubashiri, mara kafika yule ambaye alibeba taarifa za kule. Bila shaka taarifa hizi zilikuwa ni taarifa njema za furaha kwa Yaqub. Falamma anjaa albashir, lamma jaa albashiru yani bilkhabari, alipokuja yule mwenye kutoa taarifa aliyekuwa na ujumbe pale pale, ambaye huyu tunaambiwa katika tafsiri, qala Mujahid, Imam Mujahid katika wafasiri hawa anasema kana albashiru akhahu Yahudha, huyu mtoa habari aliyebeba taarifa nzuri kwa Yaqub alikuwa ni katika wale ndugu zake Yusuf, kaka zake akiitwa Yahudha. Yahudha ni mmoja katika kaka zake Nabii Yusuf alayhi salam, wale 11 katika wale, akiitwa Yahudha. Na huyu huwa alladhi hamala qamisa dami, huyu ndiye yule yule aliyewahi kubeba kanzu iliyotiwa damu ya uongo wakati wamemtia kisimani Yusuf, wakamchinja mbuzi, wakagaragaza ile kanzu, damu ikawa imejaa damu, wakaja kudanganya kwamba Yusuf ameliwa na nani? Na mbwa mwitu kule. Kwa huyu huyu Yahudha ndiye aliyekuja pia na habari njema leo, na yeye alifanya kusudi, akasema nataka niwe mimi ambaye nilimtia huzuni baba, nikampa habari za huzuni, nataka mimi ndo nimtie habari za furaha leo. Kwa akaja na yeye alipofika pale, alqahu ala wajhihi, Allah anatuambia akaitupa ile kanzu katika uso wa Yaqub alayhi salam, baba yao. Fartadda basira, akarudi ghafla akapata kuona. Fartadda basira, akawa ni mwenye kuona pale pale, macho yake akarudi uzima. Na huu ndio muujiza ambao aliufanya Nabiullahi Yusuf kwa baba yake, biidhni rabbihi, kwa idhini ya Mola wake. Hii kanzu ina nini? Hapa ndio tunachukua maneno ya kwamba kuna kitu kinaitwa baraka. Baraka ni ziada ya kheri. Muombe Mwenyezi Mungu akupe baraka katika mali, muombe Allah akupe baraka katika ilmu, muombe Allah akupe baraka katika watoto. Siombe tu watoto, akutilie baraka katika watoto wako, katika kizazi chako akutilie baraka. Maana yake nini? Maana yake ukitiliwa baraka katika ilmu, licha ya uchache wa elimu, lakini Mwenyezi Mungu akiibariki elimu, maana yake itazidishwa ziada ya kheri, itakuwa ni yenye manfaa, itakuwa ni elimu ambayo hata ikiingia kwa mtu, maana yake inaleta athari kwa kizazi, kwa jamii. Lakini mali Mwenyezi Mungu akiitia baraka, maana yake kaizidisha ziada ya kheri, licha ya uchache wake, mali ile itakuwa na manufaa na itatosha na italeta faida kubwa kwa wale wenye kuimiliki. Riziki yako aliyokupa Allah, unamuomba Allah hata ukila unasemaje? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Mola wetu tubarikie, yani tuzidishie ziada ya kheri kwa hichi ulichoturuzuku na utukinge na adhabu ya moto. Kumbe hata chakula kikikosa baraka kinaweza kikawa kingi, lakini kisishibishe na watu kisiwatoshe. Ndio maana sahaba mmoja radhiallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, si tunakula lakini hatushibi, hata tupike vipi kule nyumbani tunakula lakini hatushibi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asa an la tajtamiu ala taamikum, huenda nyinyi hamkusanyiki pamoja katika kula kwenu. Kila mmoja akifika hotpot liko wapi, anaweka sahani yake anakula. Akija mwingine akirudi skuli anakula, akirudi mwingine chuoni anakula, yule akatoka kazini, kila mtu anakula kwa wakati wake. Ndio zama zetu hizi, kapakue pale kwenye hotpot, tumekufunikia kawa pale hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa tiba huyu sahaba, akamwambia asa alla tajtamiu ala taamikum, huenda nyinyi hamukusanyiki pamoja wakati wa kula kwenu. Kaambia kweli, kwa ile kula pamoja Mikono ikapishana katika chombo, ile ndiyo baraka, jambo lililopotea katika familia nyingi sasa hivi. Si sana kukuta watu wanakula pamoja hata wakiwa wapo wote nyumbani. Ila mimi bado sasa hivi naangalia TV kwanza, baadaye yule mimi bado napumzika kidogo. Mzee wetu sisi alikuwa mkali sana, labda we hupo Maalim Hilali, Mungu amrehemu. Ukifika muda wa kula hatamani wala hataki kuona kila mtu yule kule yule kule. Anataka wale watu ambao kwa wakati ule kiratiba wako nyumbani, si skuli, si wapi, si kazini, watu wote anataka wakusanyike wakati wa kula pamoja. Kwa tunakula sahani moja, mkono kwa mkono. Mimi nakumbuka tangu tuko wadogo alikuwa tunakula pale, tukishakula ule mchuzi, kama tumekula chakula cha mchuzi unaobakia ule, sisi watoto kila mmoja ananyang'anyiana, huyu anakunywa kidogo, haya mpe na mwenzako kidogo, tunakunywa. Ile inajenga kitu gani? Ile ilikuwa kwanza inajenga mahaba, mapenzi, ndio siri yake. Lakini vile vile inajenga ule udugu, halafu inajenga ile kutooneana kwamba huyu ni hivi, huyu ni hivi. Angalia vijana sasa hivi, watoto wetu, anakunywa maji kwenye kopo. Unaona wanafunzi wakati mwingine madrasa, hata majumbani, akishakunywa akiwa na mwenzake anahitaji kunywa maji kopo lile lile, basi anaweza yule mwingine akishachota anageuza mdomo wake ukae sehemu nyingine, yani anamuhisi kama au maji yabakie kunywa pamoja, hata kama ni ndugu sasa hivi. Au anaweza akalichukua kopo au kikombe akaenda akakiosha kabisa, akijaingia lolote, ilikuwa ni maji ya kunywa tu, anakiosha afu anakunywa. Sasa hii ile ya kula pamoja kwanza inaondosha ile. Sikwambii kunywa na ule mchuzi pamoja ambao yule kati ya mdomo wake na yule, wala ulikuwa hukuti kusema kashati ya mdomo ah. Sasa ustaarabu wa sasa, na tunasema pengine ndio tunaona na maendeleo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu sahaba, kwenda nyinyi hamkusanyiki pamoja wakati wa kula. Kumkila, angalia mkila pamoja. Mimi hata nikienda safari na wanafunzi, tukienda ziara, penye uwezekano wa kutiliwa chakula sehemu moja, basi wanapenda ipatikane sahani kubwa, alafu wanafunzi wale pamoja. So pale unatoa mafunzo, lakini unawafundisha Uislamu wao. Hii ndiyo hasa katika Uislamu inayopendeza, inayotia baraka. Kwa chakula kinaweza kikawa kiasi, sio kingi, lakini wakaenea wakasema alhamdulillah, wakashiba. Lakini ile mmoja mmoja, kilo zile zile, napiga tu hesabu zako, chukua kilo zako unazopika nyumbani, halafu fanya watu kila mmoja ale sehemu yake, halafu siku ya pili kilo zile zile ulizopika jana au juzi waweke pamoja, wale kwa pamoja, halafu tazama matokeo yake, kipi kitatokea. Ile mnaweza mkafuta na bado bana, kama kipo kiletwe, lakini ile pamoja wanaweza wakala na kikabakia kingi, ametosha shashiba, kwa sababu Allah anaweka baraka. Baraka ni ziada ya kheri, kuna vitu vya ziada vinapatikana kwenye kile chakula. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka katika dua tunasema Allahumma barik lana fima razaqtana, tuzidishie ziada ya kheri kwa kile ulichoturuzuku. Sio kuruzukiwa tu, baada ya kuruzukiwa kuna ziada ya kheri itafutwe. Na katika mali halikadhalika, mali ikikosa ziada ya kheri yaweza kuwa mali nyingi, lakini isilete manufaa na watu wakajiona hawajapata, na kinaya ya nyoyo ikakosekana. Na katika watoto waweza wakawa na watoto wachache, lakini Allah kama kabariki hapo, yule akawa na maslahi kwa wengi kuliko aliyekuwa na watoto wengi, halafu ikawa hakuna baraka katika watoto wale. Wanaweza wakawa na watoto wa kupelekesha tu, na wakawa ni watoto ambao hata asihisi yule mzazi kwamba kweli nimepata taifa, nimezaa, kwa kuondokewa na nini? Na kitu kiitwacho baraka. Kwa hiyo hapa tunajifunza ya kwamba baraka ni jambo muhimu sana. Wacha Mungu, watu wa Mwenyezi Mungu, Allah anawatia baraka. Hata ukikutana na shekhe ukiambiwa yule ndo shekhe mkubwa, ndo shekhe fulani, penda na wewe angalau usalimiane naye, ushike mkono wake. Mtu sasa hivi katika dunia ya leo unamwambia ngoja angalau tukapate baraka tukamsalimie shekhe. Sasa baraka anayo kiumbe, baraka anazo Mungu, anapinga. Lakini tukiisoma Qur'ani yenyewe ndio inatuambia huyo Mungu Allah ndiye huwapa baraka watu.
Na wakipewa baraka na sisi tukizitaka kupitia wao tunaweza tukazipata. Hatusemi kwamba wao ndio wanatoa baraka, bali Allah amewapa baraka. Tumuulize Mwenyezi Mungu katika suratu Isra, anatuambia subhana alladhi, ametakasika yule ambaye asra biabdihi, amempeleka safari mja wake, lailan, wakati wa usiku, min masjidi lharami ila almasjidi alaqsa, kutokea msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa, Jerusalem, Palestina. Alladhi barakna haulahu, msikiti ambao barakna haulahu, tumeuzidishia ziada ya kheri pembezoni mwake, tumeupa baraka. Eneo tu Allah kalipa baraka. Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda safari yake ya Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mahala alikuwa anapita Nabiullahi na Isra yuko katika, anatoka Maka kwenda Baitul Maqdis, kuna vituo mbalimbali alikuwa Jibril anamwambia shuka, teremka hapo, swali rakaa mbili. Halafu anaambia unapajua pale nilipokuambia swali rakaa mbili? Asipajui pale ndo alipozaliwa Nabiullahi Isa. Alikwenda kutabaruku, kupata baraka ya lile eneo. Na kanzu kama hii ya Nabiullahi Yusuf ni kanzu kaivaa mtu mcha Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, ina baraka. Na siri ya baraka ni hiyo. Unaweza ukawa na maradhi ukapata maji yaliyopulizwa tu na shekhe au na mja mwema, au ukavaa nguo aliyosomea tu shekhe au aliyoishika tu, basi ikawa sababu ukapona, ukapoa maradhi kwa sababu hiyo tu. Kuna watu wanakusudia kwenda mahala kuonana na mtu, kwenda kupata angalau mkono wake na fatha yake, basi pale ikawa sababu ya kupata faraja, kupona maradhi kwa sababu ya kukutana na mtu kama yule. Kwa nini? Ni nani yule? Kwa sababu Allah kambariki, kuna vitu kampa ziada ya kheri, nawe umepata kugusa au kukumbatia au kula. Imam Shafi rahmatullahi alayhi katika kisa maarufu, wakati alipokwenda kumtembelea, alitembelewa Imam Shafi alimtembelea Imamu Malik, kwa kuwa Imam Malik ni katika mashekhe walimu. Umepunguza kelele kidogo Abdul ya wanazungu. Imamu Shafi ni mwanafunzi wa Imamu Malik. Imamu Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Imamu Shafi. Hawa walipata, lakini Abu Hanifa yeye kidogo zama zake zilikuwa zimetofautiana kidogo za kukutana na hawa, lakini hawa walipata kusomeshana. Sasa siku ambayo kijana anamwambia baba yake, leo ndo anakuja yule shekhe wako, anambia ndio anakuja shekhe wangu, yani Imamu Ahmad bin Hanbal ndiye mwanafunzi wa Imamu Shafi. Kwa hiyo mwanao Imamu Ahmad bin Hanbal anamwambia baba yake, baba, leo ndo unatembelewa na yule shekhe wako? Anambia ndio. Mtoto akawa na shauku, anakuja shekhe wa babake, na leo nitapata vitu vingi. Yaani mtoto ana akili, alafu mtoto ana ishara za kuwa mtu mwema, anatamani aje kumuona shekhe, iko babangu maisha yake humu ndani ya mipaka na hivi na hivi, huyo shekhe wake atakuwa vipi? Siku amekuja shekhe pale, basi wakakaa, kamsalimia kwa uchangamfu. Ukafika muda wa kula. Muda wa kula, Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, Muhammad ibn Idris, muda wa kula akala chakula kupitiliza, yani alikula sana. Yule mtoto akawa anamchora tu, anamtazama tu. Akamwita baba yake, baba njoo, hivi ndo huyu shekhe wako eh? Mwalimu wako ndo? Akamwambia ndiye huyo huyo. Haya sawa. Anayafunga tu moyoni mwake. Ukafika muda wa usiku, mtoto bado anatazama, hakumuona Imamu Shafi kutoka hata mara moja kusimama akaswali usiku. Sasa baba ananifundisha hivi, namsikia anazungumza hivi, wa mashehe wacha Mungu kama hao usiku hauwapiti wote wakalala, lakini likamkaa lile.
Wanaamshana kwenda kuswali msikitini asubuhi, akamkuta shekhe amekwenda hakutia udhu, ameswali kamaliza kuswali. Basi siku ile ikawa imamu Shekhe Imam Shafi anataka kuondoka pale, ameaga muda wake fulani ukifika anaondoka. Yule mtoto kamwita baba yake, baba njoo, mimi bana kidogo baba sijaweza kuvumilia, kuna mambo nimeyaona kwa shekhe wako, mimi sikuyatarajia kwamba yangetokea kwa mtu mkubwa kama yule uliomsifia shekhe wako mkubwa, anakuja na mwalimu wako hivi unaweza kuniweka sawa kidogo baba? Akamwambia mambo gani? Akamwambia shekhe wako kwanza jana kala sana. Wewe kila siku anatufundisha hadithi hapa, Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u. Mtume anasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuone nini? Tuone njaa. Wa idha akalna, na tukila, la nashba'u, hatushibi tukavimbiwa hivyo. Shekhe wako kaongeza kala kala kala. Na mimi natarajia nyinyi ndio mashekhe mnazi practice hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnafanyia kazi. Kwanza kacheka Imam Ahmad, maana jibu alikuwa hana yeye kama yeye alikuwa jibu hana. Akamwambia la pili, usiku sijamuona kuswali swala ya usiku, hajasimama hata mara moja. Shekhe wako huyo. Anamwambia kweli, lakini tulia, tutapata majibu. Maana Imam Ahmad anajua hapa nikienda kwa Imam Shafi sitakosa majibu, kwa sababu hangeyafanya hayo kiholela. Hajaswali swala ya usiku. Akamwambia la tatu la ajabu, ameswali swala ya alfajiri hajatia udhu. La salata bila udhu, hakuna swala kama hakuna udhu baba. Akamwita imamu wake shekhe, akamwendea. Alijua Imamu Ahmad bin Hanbal sio kwamba anakwenda kumfedhehesha shekhe wake, anajua mimi nakwenda kusoma kwa shekhe hapa. Shekhe bwana, mtoto wangu amenijia na masuala matatu. Maanake yeye alikuwa na hamu tangu juzi, namwambia kuna shekhe wangu anakuja hapa, alikuwa na hamu sana, na umekuja hapa kwa kweli alikuwa anakufuatilia sana. Jambo la kwanza anasema, jana ulikula sana, na ikafundishwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsomea akamwambia. Imam Shafi kacheka, akamwambia haya, jambo jingine mtoto wako limemkwaza lipi? Anamwambia la pili limemkwaza, hujasimama kuswali swala ya usiku. Hakutarajia mtu kama wewe shekhe usisimame usiku hata rakaa mbili shekhe. Mtoto wako halali huyo. Anamwambia la tatu, anasema kijana wangu umeswali swala ya alfajiri naye anakuona hujatia udhu, umeamka umetoka kitandani umekwenda kuswali hujatia udhu. Akamwambia shikamana naye mtoto wako, mshikilie sana, amsik huyu, mkamate kisawasawa, huyu mkamate kisawasawa, anakuja kuwa mtu mkubwa baadaye, huyu atakuja kuwa msomi mwana wa chuoni. Ishara zake zinaonekana tangu utoto. Na ukitaka kumjua mtoto tangu udogo, hata fundi utaona mtoto mara saa ukimnunulia toys mpya kashaifungua atengeza tengeza. Wakati mwingine na wenzetu wazungu, mtoto anaangaliwa from the beginning, from childhood, yani kule utotoni kwake anatazamwa, eh? Akianza kuonekana mpira umemkalia vizuri, wanaanza kumpeleka chuo cha mpira mapema, anakuja kuwa football player huyu mzuri baadaye. Wakiona huyu kijana anaelekea science, science anaipenda na kulia kulia, hawajisumbui sana, anapelekwa kwenye. Sisi hapa mifumo yetu tofauti na wao. Wewe mpaka unafika form 6 hujajua unakwenda kuwa nani. Mifumo yetu kidogo udhaifu wake, hatusemi kwa ubaya, lakini tuna utofauti na wenzetu. Kwa unakuta mtu anaweza kuingia katika faculty au katika career ambayo pengine hayuko nayo, hana mapenzi nayo, pengine kwa sindikizo la wazazi tu, bwana sisi tunataka uwe fulani bwana, lakini mwenyewe hobi yake iko upande mwingine. Wewe ndio ukawe mtu fulani, lakini unakuta hata performance yake, utekelezaji wake hauwi mzuri, kwa sababu wakati mwingine mambo yanakwenda na hobi. Sasa wenzetu wanatazama sana, wenzetu wanakutazama na wanazingatia hili, kinyume na sisi. Sasa yeye Imam Shafi akasema huyu mtoto wako anakuwa, huyu anakuja kuwa mtu mkubwa sana, mwana wa chuoni, tena akili yake iko vizuri.
Na sisi watoto wetu watazame wakiwa wadogo, akili zao zikiwa ziko vizuri, tuwatengenezee mazingira yao kule tunakowaona. Kwa mfano unamwona mtoto anakamata sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usingoje mwalimu wa chuoni, hata wewe jukumu letu sote hili, mwambie hifadhi, kesho niletee, na ukiniletea una 500, ukihifadhi siku tatu hii 500 nakupa. Unafanya kama hivyo, basi mtoto ule unaweza kuta ana hadithi nyingi kwa sababu tu ya nafasi yako na juhudi zako ulizochukua. Basi akamwambia huyu mtoto wako, mashallah, kwanza yote aliyosema ni kweli. Akamwambia mlete hapa. Akaletwa, akamshika kichwa kwanza, akamwombea dua, akamwambia mimi jana nilikula sana kwenu, eh? Unajua kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema chakula cha wanawachuoni kina baraka. Babako ni mwanachuoni huyu, ni mcha Mungu mwenye elimu. Kwa mimi nilitaka kuzipata baraka nyingi sana za kwake. Sijui punje ipi katika kile chakula ninachokula kitakuwa kina baraka. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweka mazingira vizuri, hata kile kinachodondoka pale chini anachukua anakula, sio kwa uroho, bali anakimbilia, hajui ni punje ipi itakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nimekula kwa kuwa siku nyingi sijapata ugeni kama, yani kuja katika ugeni kama huo, pata ikramu ya baba yako mahala hapa, nikawania wania kile nipate baraka nyingi. Kwa hakulifanya kizembe wala hakulifanya kwa uroho. Kwa mtoto pale kasoma pia chengine. Kuna hadithi ya Mtume inasema hivi, lakini kuna hadithi ya Mtume inasema hivi, na ikaitumia hii kwa mlango huu. Akamwambia sijasimama usiku hukuniona kuswali, kweli sijaswali, kwa sababu wakati nataka kulifumba jicho kulala, yalinijia maswala ulufin, maswala maelfu kwa maelfu ya fiqhi, ni yafungue, ni yatatue, ni yatafutie maana na fatwa. Usingizi haukunijia, nikawa nikiacha hili linakuja swali hili nalitafutia ufumbuzi. Na Imam Shafi alikuwa kichwa sana. Imam Shafi alikuwa akitembea katika library, katika mahala panapouzwa vitabu, alikuwa na akili nyingi kiasi kwamba ukisoma nakibi yake akikamata ukurasa huu kupitia tu hivi tayari ushakaa kichwani wote. Kwa hiyo akisoma huku anaziba huku, zile zikajichanganya kichwani akimaliza kusoma. Kwa hiyo akiingia library yeye analipia kabisa kitabu, kwa sababu akichukua akipitia hivi kashasoma na kashaiba elimu, atajilipia, atafanya dhulma. Kwa hiyo analipia kitabu achukue akasome kwake huko. Alikuwa ana akili nyingi ya kukamata, ya kuhifadhi. Kwa hiyo masuala mengi alikuwa anapita ya fiqhi na atolea fatwa kichwani. Hata nimeamka asubuhi, maana sikulala mpaka umefika muda wa alfajiri, tayari na masala mengi tayari bado kuandikwa tu. Kwa hiyo katika swala ya usiku na ilmu, katika babu la ilmi, basi swala la ilmu lina nafasi kubwa kuliko hata swala za usiku. Kwa hiyo nilichokifanya bado kilikuwa nipo katika kheri kubwa kuliko hata kusimama usiku kwa wakati na masala yalivyokuwa yananipitikia ya kielimu. Akamwambia, na la tatu, sikutia udhu asubuhi kwa sababu sikulala. Udhu wangu ule niliosalia Isha nilikuwa bado niko nao. Kwa hiyo sikulala mimi, sikulifumba jicho. Muda wa alfajiri ulipofika nikaenda kuswali. Kwa hiyo wewe mashaallah, Mungu akuzidishie ilmu na baraka. Wewe jitahidi sana katika kusoma. Akampa nasaha mtoto. Basi yule mtoto akaondoka pale karidhika kwamba kweli huyu baba huyu ni shekhe wako kweli. Sawa. Kwa hiyo haya mambo yanaweza kuonekana kwa mtoto mapema, bado angali yuko mdogo. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf alikuwa kanzu yake ilikuwa na nini? Ilikuwa na baraka. Siku moja kuna mtu kakuta watu wamepanga foleni mahala. Haya, kuna nini hapa? Akaambiwa hapa kuna shekhe amefariki, watu hawajapata kumuona, hawa wengine ni watu wanapita njia tu, wamepanga foleni, angalau wakakiguse kile kitanda chake alichokuwa akilalia shekhe, angalau wapate ukigusa. Ni watu ambao wanajua maana ya mambo. Kwa hiyo kanzu ya Nabiullah Yusuf ilikuwa ina baraka na Allah ameipa siri zake, na moja ni jambo la muujiza la kuweza kumfanya hata baba yake kufanya nini?
Kwa hatasema kwamba kanzu ndiyo iliyompa uoni akaondokana na matatizo ya macho ya upofu, bali alichokiingiza Allah katika ile kanzu, baraka za yule mtu na utukufu wake na muujiza aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fartadda basira, akapata kuona pale pale, akawa ni mwenye kuona babake Nabiullahi Yusuf, akarejea. Fartadda basira, akarejea kuwa mwenye kuona. Qala, alipoanza kuona tu akasema Nabii Yaqub, alam aqul lakum, hivi sijakwambieni nyinyi, inni, kwamba mimi a'lamu min Allahi, najua, a'lamu, nayajua, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamuna, yale msiyoyajua. Siku nikwambia Yusuf yuko hai. Pale pale anamwambia, na hii harufu nilikuwa nikisikia huko, kanzu hii hapa, bado Yusuf yuko hai. Mimi haya sikuwa nayasema tu, ilikuwa ni wahi Mwenyezi Mungu ananifunulia, bado ananijulisha kwamba Yusuf bado hajafa. Nyinyi mnaniona mimi sina akili, nagonjwa, uzee unanipoteza akili na napata akili nusu nusu, lakini inni, haka mimi, a'lamu, najua, min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sijui tu hivi hivi, najulishwa na Allah, ma la ta'lamuna, yale msiyoyajua nyinyi. Akawaambia pale pale, akawapa habari zao na vidonge vyao, kisha akawakumbusha kauli ambayo huku nyuma tulipata kuisoma, aliisema wakati wa huzuni imempata sana. Hata wewe wanachuoni wa tiba na ilmu hizi wanasema ukiwa na huzuni nyingi, umeonewa au umepitia magumu, kuna mtu akupitia kwa magumu sana, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irejee sana aya hii ukiisoma, innama ashku bathi wa huzni, innama, lakini tumeruka aya hapo, si ndio? Tumeruka kidogo, lakini hapa afwan, mfasiri kaiweka hapa hii aya ambayo ilipita huku nyuma, anasema innama ashku bathi wa huzni ila Allahi wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Hapa aliwakumbusha hii aya, alirejea tena. Na hii aya sikusema juzi, lakini hii aya ukipatwa na huzuni, matatizo, mashaka, basi mwambie Mwenyezi Mungu innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Waishia hapo ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, na yashtaki masikitiko yangu na huzuni zangu kwa Mwenyezi Mungu. Yani unamwachia Mwenyezi Mungu matatizo yako ayatatue. Aya hii ukisoma sana, basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea huzuni, anakupa faraja. Na huyu Nabiullahi Yaqub aliisema aya hii, na leo Allah anampa nini? Anampa faraja. Sawa eh? Aya hii tulipita nyuma ni aya nambari 86. Aya 86 suratu Yusuf ni aya ambayo inafanya kazi hiyo kwa idhini ya Allah. Baada ya pale, qalu, wakasema, ukweli ushajulikana. Qalu, wakasema watoto wake wale Yusuf, watoto wa Nabiullah Yaqub, ya abana, ewe baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha kwa dhambi zetu. Tulikosea sisi, tulimkosea Mwenyezi Mungu, tumekosea wewe baba yetu, tumemkosea ndugu yetu, na kila mtu tumemkosea. Basi tuombee, istaghfir lana, tutakie msamaha dhunubana, wa madhambi yetu. Inna, hakika sisi, kunna khatiina, tulikuwa ni wenye kukosea. Inna, hakika sisi, kunna khatiina, tulikuwa ni wenye kukosea. Qala, akasema Nabii Yaqub baba yao akasema, saufa astaghfiru lakum, nitakuombeeni. Saufa, baadaye, astaghfir lakum, nitakuombeeni, Rabbi, kwa Mola wangu, nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu. Innahu, hakika yeye, huwal ghafuru, ni msamehevu tena, arrahim, Ni mwenye huruma kwa waja wake. Innahu huwa alghafuru, hakika yake yeye ni msamehevu, arrahim, mwenye rehema. Kwa nini akasema saufa astaghfiru rabbi? Nita saufa maana yake tufidu taswif, saufa taswif, yani karibuni, sio kwa sasa, baadaye. Kwa nini wafasiri wanasema alisema hivyo baadaye, akhara dhalika ila sa'r liyakuna aqraba ila alijaba. Wanasema alichelewesha baadaye wakati wa ule ambao ni wa usiku ule wa kumwomba Allah ule, hakutaka kuomba muda ule, alitega time zake baadaye, time ambazo ni wepesi Allah kujibu dua. Lakini wakasema vile vile akharahum ila yaumi aljumua, aliwacheleweshea akasema kwamba nitawaombea dua, subirini siku ya Ijumaa, kwa sababu katika Ijumaa alitarajia saata alijaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika Ijumaa kuna saa ambayo dua hukubaliwa, hairudi wakati huo. Wengine wakasema ni pale imamu akiwa kwenye mimbar pale akipanda, wengine akikaa kitako pale baina ya khutba na khutba, wengine wakasema ni wakati wa saa 10 la asiri. Wengi wakaajmau, wakakubaliana wanachuoni wengi kwamba ni ule wakati baina al-asr na maghrib pale, baada ya alasiri pale. Ndio maana wazee wetu, mashaka zetu, wakati ule siku ya Ijumaa wanakuwa hawapendi kuwa na ratiba nyingine bali kukaa na dhikri na kumwomba Allah baina ile baada ya salati al-asri. Ndio wakasema ni wakati wa ijaba ya dua. Lakini Ijumaa upo wakati ambao dua hukubaliwa na hairudi. Ukiupata wakati huo dua hairudi. Kwa hiyo na yeye alipoambia saufa astaghfiru lakum rabbi, karibuni au baadaye kidogo nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu. Maanake alikuwa anatega wakati wa ijaba. Innahu, haka yeye Mwenyezi Mungu, al-Ghafuru ni msamehevu, arrahim ni mwenye kurehemu. Na hapa tutakuja kuona insha Allah baada ya kumalizana, familia tayari imeshaungana, watu wote tayari wameshaungana, wamesameheana, alhamdulillah, ni kitu kimoja. Sasa wanataka kujipanga kwa ajili ya safari kuelekea Masri aliko mtoto wao, au Misri kuelekea aliko Nabiullah Yusuf, kama alivyoagiza Nabiullah Yusuf kwamba sasa nileteeni familia yangu yote tuje kuishi huku. Kwa hiyo tutakuja kuona katika darasa inayofuata insha Allah safari yao na kufika kule, vipi wanakwenda kukaa, vipi, nini kitatokea kwao baina yao insha Allah. Tumesema kwamba tuko ukingoni, tuko aya ya 98 katika sura yenye aya 111 insha Allah. Nadhani ndani ya siku mbili itakuwa tumeimaliza. Tutaangalia kwa siku zetu za darsa nini tutakitazama katika siku hizi za Ramadhani insha Allah. Sadaqallahu alazim wa billahi tawfiq wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.